Sammyboy was involved in this particular tragic bad accident involving his newest car. I'm talking about Audi TT, the red one. In fact, jamaa alikuwa ametoka showbiz huko. Mtu yangu, this is crazy. Yani, you come out in public, start bragging, hadi mnaanza kushindana nani atabuy hii dinga akiwa wa kwanza with forex money into quotes. But watu wangu hapa, si mnajuanga ukishasikia mtu ni forex trader, sijui ni binary trader, I know there is something that comes into your mind, con game. But wadau, this is their story. My good name is Antony Njenga and this is Udaku Sector, the hot gossip of the hour. My good name is Antony Njenga. Alafu niliwaambianga udaku haitaki uzembe. Only three words. Only three good words. So we are going to analyze this particular moment and discuss it and also gossip it, because our main purpose is just gossiping, gossiping. Siku hizi wadau hata hatuongei sana. Kutoka ile siku tulisikianga Sammyboy wanashindana na Kenyan Prince kununua dinga. What just came into your mind? Mi niliona this is showbiz. The collect showbiz, but they were doing it in the long way. The whole time. Hakuna time walikujanga wakaifanya venye inafaa. The whole time they were bashing each other online. And remember, they were growing their online platforms. I'm talking about their mentoring people through their classes on how to do forex, on how to do binary. But watu wangu mshaijiuliza hii kitu inaitangwa forex ama binary? Mbona haikuwahi funzwa shule? Hujaisikia gava ikiongelea? Because they know the new wash wash kind of a model ya kuosha wasee do. Ukitaka kunyang'anya msee do unamwambia, "Hey, twende tuingie forex, twende tufanye hivi." But ukishajua ni nini huanga ina happen behind the scenes, mtu yangu, hiyo kiherehere mnakuanga nayo kupeleka do huko, mtaacha, mtaacha kabisa. Na hii siwaambiangi. Sasa unaona unaibia wasee do, ukiwaambia ni forex jameni, unanunua dinga, alafu all of a sudden zinaanza kupata accident. Sasa Sammyboy hako kadinga kake Audi TT, a car worth 2 million Kenya shillings. Hata hiyo dinga haijamaliza 2 months since it was bought. Just imagine that. Na ishapata accident. Huyo mwingine na yeye ameweka rangi za nini za parachichi. Gari zake ameweka ile wrap paper inakaa ya ile rangi ya kijani kibichi. So ukiangalia hizo dinga zake zinakaa nyeni. But you know what? Zishapata accident. Ile Mercedes yake imepata accident, ako ka Audi kake kamepata accident juu ya kiherehere huku tu kukimbizana huko. Mara Kenyan Prince, mara Sammyboy. Wanataka kuprove a point kuwa sijui wao ni mabosi wa nini. Jamani, hawa Kisii sasa wamezidi eh? Wakisii mmezidi sasa eh? Yaani ulikuwa umenunua dinga for show off, ika end up kwenda, imagine venye hiyo Audi, obvious for obvious reason, tukibonga bila sijui kuongelea ni hiyo dinga ilipata accident because it was overspeeding and it was written off completely. Ukiangalia hapa nose cut ishaenda yote hiyo, labda so I import another nose cut na kuimport another nose cut of that particular car according to the damage that I have seen in it, ni kaa tu kununua gari mpya because unajua wala wasi wanajua Audi TT ni kagari kadogo, ni ka two passengers only, yeah, and it's a two door car. Alafu they term it as a luxurious car, but I cannot term it as a sports car because ikifika mambo ya speed, hiyo dinga hata speed haina. Hiyo ikiwekwa kwa lane moja na Golf GTI, mtu wangu.
Inaachwa kuruka, eh? Inaachwa mbio sana. Alafu unapata nyang'au hapa inasema, hii ndivyo do ya forex imefanya, I have bought in this particular kakai 2 million Kenya shillings, and then you talk. Alafu juu ushanunua na do ya forex, lazima utushautie huku kila mtu, waambie, nilinunua dinga na do ya forex. Mkituonyeshanga venye forex ni real. Enyewe, unaona ukishawahi anza kutry kuprove a point, hiyo that particular moment changes from a good narrative to just a poor shenanigans and good, bad vibes. Recently, ununue dinga, unaanza hapa kusema, hey, niambie reason gani haitapata accident. Kama ungenunua dinga safi, iende iombewe, alafu dinga yako uendeshe pole pole bila mambo sijui mob, eh? Utapata accident wapi? Eh? Maybe hata wewe labda saa hiyo uko na nuksi sasa mbaya. But watu wangu, ebu jaribu kuangalia wale wase wanasemanga into quotes wanafanya forex ama binary. Unaambia ni wase wa gani wangapi wamepata accidents? Ni wase wengi, except one guy by the name The Pluto. But The Pluto tunajuanga business yake. The Pluto, ebu ngoja ni wa educate kiasi. And by the way, happy birthday to The Pluto. Naona umeanza kufikisha ka 26. Huh? But hiyo 26, hiyo si 26. Buda, siwaambie watu uko 30 years. Wachange kudanganya watu na wewe ati hey, niko. It is not right to lie. Huh? Ama umeanza kuingia that particular route of William Ruto. You know, our president is the most lying president ever, or the most lying human being I have ever come to know. Hmm? Watu wangu, it is just damn crazy. Eh? So Sammy Boy aliendanga pale. Inaitangwa aje hizi shop za kununua dinga? Zinaitangwa aje? Ya jina inapotea. Mbona hiyo jina inapotea na hatujaenda sherehe? Okay, alienda pale Mombasa Road, kachukua dinga. Sijui ilikuwa ya Kushi Motors kitu. Si Kushi. Hey. Eh? Sijui hata ilikuwa ya kampuni gani, but alibaingi yenye hata hatujui kaa ishawahi maliza kulipa. Akakuja akaiweka wrap, akasema hii ni wrap moja diambo sana. Wakaenda huko ile show ya madinga inaitangwa aje? Hata nimesahau. Wakaenda hiyo show. Sawa, akitoka kwa hiyo show, mtu yangu jamaa akasema, wacha niende nipige sherehe. Siku kaa ngapi? Kama mbili. So jamaa amekuwa kwa sherehe for 2 days. 2 good days. Just imagine that. Eh? Alafu unatoka hapo jueni mulevi kuluka. Unaingia on the road na zile vibe as a normal human being. Eh? Alafu ukumbuke tunasemanga when you are at the road, make sure you are always sober. Sober on your mind. Na sio sober ati lazima ukuwe umekunywa. Mtu anakuanga na issue zingine zinazomfanya hako sober, maybe uko in a heartbreak na unataka kwenda kuprove a point, maybe umelose. You know, hii kitu yao inaitangwa forex. Unaweza enda kukon mtu alafu ujikute ni wewe unakoniwa. Wanasemanga pwagu kapata pwaguzi. Unaweza kuwa wewe ni pwagu, uende upatane na pwaguzi, ulose much a lot of money. So inaweza kufanya ujam na ukasirike, uanze ku overspeed on highway, uanze kuona kaa Wakenya wote wamekukosea. Sa una drive yenye tu unataka. Alafu upatane na niga mwingine tu kwa njia na yako hozambe, unampata zile like, hadi anashangaa, rada ya hao. So we end up kucause a very bad accident. Unajua ko kadinga kalichapa ile air balloon, inaitangwa air balloon, airbag. Ati air balloon jamani. Air balloon imetoa wapi? Air balloon si zile zinakuanga kwa sky huko Naivasha. That's so funny. Eh?
Full of humor. Which humor? So ilichapa airbag na dinga, ukiangalia hapa nose skirt yote iko nje. I even wonder if there is someone who survived in that particular car crash. But watu wangu, people need to have this particular, is it basic education on the road? Because this particular week we have seen luxurious cars zimekuwa on this particular accidents. There is the latest Range Rover that was trending. That is a bit one, is it 2 days apart? And there is this particular car, Audi. Na kuna tena zile V8 zilikuwa zimegongana, zilikuwa zimesema ni mbwegze. So ukiangalia that particular matter very clear and very articulate, unaweza ona watu hawako sawa hapa, hawako sawa hapa, and they need to be mentored again. Ama NTSA waanze hizi mafunzo. Unaonanga venye huanga wana sponsor zile advertisements kwa TV and everywhere za upuzi upuzi, sijui wana launch nini, wanataka kutengeneza nini. They can also decide to do it in this particular manner. They can also decide to do it in this particular way, where they launch a very good campaign on all platforms. Hata kama ni kwa TV watalipia hizo ads, walipie, waanze kufunza wasee hivi. Alafu tena kitu ingine na NTSA, kuna utu tubump wanakuanga wameweka, hata sijui ni twa nini, tule twa hu za b, sema tujuanga tunakuanga twingi, tutatu tutatu, tunne nne, tusita sita, uto. What the heck is that? Siweke bump kaya wase walienda shule, weke bump yenye unaruka once na unaenda. Let me tell you, uto tu bumps tumeharibia wase wengi sana. Maybe hata ulikuwa na mtoi amedoze kwa dinga, lakini because those two small bumps, they are not seen, hazionekanangi kwa rodi, so you end up kurusharusha, alafu mtoto anaamka na ndivyo ulikuwa umejitahidi, mtoto akalala, eh? Ama ukute kuna mtu ako in a very critical condition from an accident, alafu apitishiwe kwa hizo bumps. Mtu wangu, hiyo haikubakishangi, unawikanga kila pahali. Ama hata hiyo bump by the way imezalisha wamama wengi sana, because someone was going to deliver a baby, she was probably due, alikuanga due. Huh? So on her way to a hospital anampisha kwa hiyo ka bump, anafanya nini nini na burst. It always happens because of those small small bumps. Alafu kitu ingine, unajuanga hakunanga road signs, because here comes another problem with Kenyans. Wakenya hawatakangi kuona pahali road signs imesimama kikamilifu, and I don't know why, because you find all places where there is a bump, there is a corner, there is a black spot, hakunanga hizo road signs. Wakenya wameng'oa hiyo chuma na wameng'oa hadi hiyo ka signpost. Sasa mi huwa najiuliza, chuma unaenda kung'oa ya nini? Na maybe that particular metal can be able to save another person's life. Alafu unapata kuna wale wase wanachukuanga hizo ka signboard, unashangaa, hii nayo ulichukua ya kufanya nini? Surely ilikuwa ya kufanya nini? Surely hiyo signboard, because hiyo hata huwezi, ama ni ya kufanyia nini hivi jiko inaitangwa aje, kupulizia, eh? Hiyo labda ni wase wa mahindi wanachukuanga hiyo. Ah, obvious. Kuna msee anachukuanga anaenda anaeka, but it is normal for Kenyans. Juu ukiingia ghetto uangalie milango za wasee za makeja, unapatanga moja imeandikwa 4 West, ingine 3 South, ingine 2 4. Yeah, kuna kuanga na vitu funny funny. Eh? Watu wangu, Sijui hii mambo itawaisha lini, but some of those particular things tunaipanga, unaenda unachukua kwa road, sijui unajiwekea, si poa. Si poa. Maybe that particular sign was meant to prevent an accident. Alafu unaona ishapata. But basically this whole year, hii mwaka yote from Jan to now, we have experienced a lot and a lot of accidents. Let me tell you, they are uncountable. They are so many that even no one can be able to trust Kenyan drivers again. Yeah. And majority of the accidents are due to overspeeding, reckless driving. Yeah. So makosa hata si ya watu wengi sana. Makosa wacha tuseme ni ya madere na passengers. Passengers mnaambianga ukiona dinga ina overspeed, you have a lot of power than that particular driver. Ukiona unaendeshwa na driver mwenda wazimu, you can be able ku, you call out her or him. Unamwambia, hey, buda, huwezi tuendesha hivyo, si mnatoka. You have right over your own life. Lakini wala wasee wanasema, hii ni upuzi. Utakufa ukisemanga ni upuzi, na tutakuja mazishi yako na tutakula na tutashiba na tuseme it was a terrible accident. You were taken so soon because you are also the part of those particular people. Nasema, dele kanyanga mafuta, kwani tunaachwa na kanta aje? Tunaacha. Alafu talking about reckless driving, there is this particular car, it is trending everywhere. I have seen these particular videos on Facebook, on Instagram, they are trending on Twitter. There is this particular matatu driver that was carrying students. It was overspeeding. Students were coming out of the windows and just swaying aloud. So I think that particular, even I don't have to think, it is just common sense. The driver of that particular vehicle should be arrested and the license should be revoked immediately. I don't know why NTSA, traffic police are just out there watching this particular video and they are just like, damn, he was driving crazy. What? What about our students? What about our sisters, our brothers who are on that particular car? Hiyo hata dinga si useme tu ni God, ama it is due to a higher favored thing, because to get end up kusema, there is this particular accident that has happened at this particular place and was involving this particular matatu, that will be a breaking news. How many students wamekufa wakiwa sijui. Unaonanga hizi accidents unasikianga za shule ama watoi wa shule walikuwa involved. They are mostly due to terrible reckless driving, overspeeding, big music, excess driving, drinking, those poor, poor habits. Na kuna msee anakuja kuongelea. Nyie mnaonanga tu hii ya maceleb, celeb, celeb. Like right now we are talking about Sammy Boy. Sammy Boy's car ishabondwa ikaisha. Many people are just saying, king of kuoshana. But tuondoe style mambo na kuoshana hapa kiasi kidogo tu for like one good minute. So you are trying to tell me that this particular guy amekuwa akiosha wasee do. True. That is guaranteed and very, very correct and articulate. Another thing to talk about this is this particular guy amekuwa akiosha wasee huku, so maybe ni hizo do alichukuanga kwa wasee unwillingly zinamuhaunt. But the truth of the matter is it was reckless driving. Hata kama hangekuwa ameibia wasee do, hata kama hiyo do yake ingekuwa safi, inasemanga safi kama pamba. Ni safi kama pamba ama ni yeah, ni safi kama pamba juu, yeah. But the truth of the matter, aliibianga wasee, akaibianga wanyonge, sasa kinamlamba. It is backbiting him.
That is generally what we can term this particular accident like. But sicheki, sicheki, but that is a lesson learned. That is a lesson learned. Na Wakenya tunaambianga kitu moja, usikoniwe, na kama unataka kukoniwa, we believe hawa wajinga bwana. Believe utakuwa millionaire and within no time it will be just a dream. Like tumeongelea hii mambo ya forex, tumeongea mambo hii ya investing in long places. Like for instance, last week Percy Matrawa was trending everywhere because this particular lady came out with this particular huge plan of scamming people through his particular company called Pafree, through his initiative that is meant to help those HIV dudes. It was such a bad and it was such a pity for those people who never did the due diligence. Alafu ile kitu inaweka chumvi kwa kidonda ni kuwa this particular lady by the name Percy Trava alikuwa anaachilia, zinaitangwaje? Anaachilia makobora pale, lakini ama zinaitangwa red flags. I think, yeah, they are called red flags. So alikuwa anaachilia bendera nyekundu jamani. Msichukulia hivyo. Bendera nyekundu. Watu wangu, ukienda Mombasani ama ukienda pwani ama ukienda kutembea Tanzania hapa, usikia wakiongea Kiswahili jamani, utacheka yako yote, eh? Yaani msee anakuja anakuambia, "Kwani wewe hukuona kibendera kinyekundu kile?" Eh? Because it was terrible bad. Watu wangu wa power, I have just sent you this particular sema niite shehe na wafunza hadi Kiswahili na hamuelewi. What is wrong with you? But anyway, that's life. Kama Sammy Boy uliendanga ukaimbia wasee, I think this is your time to pay these all crimes you have committed. You guy, my guy, this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. And also check out us at all social media platforms. And remember to follow me on my Instagram account, that is Eve Media Kenya, and also my TikTok account, that is Eve Media Kenya, and my Twitter at Antony Njenga Eve Media Kenya. You guys, my guys, it has been awesome. Keep it Eve Media Kenya. Keep it, yeah. Team Gossipers. Team Gossiper, you are bambe sana. Until the next one, guys, adios. Peace.